Na tarehe inaelezea wakati Waislamu waliposhika dini walikalia wapi duniani hapa? Walikalia juu. Na tarehe inaelezea wakati Waislamu walipoichezea dini nini matokeo yake. Na hawa wasiokuwa Waislamu wanajua Muislamu anaposhika dini huyu ni mtu wa kukaa naye mbali, kaa naye mbali huyu. Na ndio unaona Saidina Umar radhiallahu anhu katika khilafa yake alimchagua Saad ibn Abi Waqas awe amiri jeshi katika vita mojawapo. Saidina Umar hakwenda hivi vita, alibakia Madina yeye. Kabla majeshi haijaondoka, Saidina Umar akamuita Saad kando, akamwambia, ya Saad, ukiwaona hawa wasiokuwa Waislamu maadui hawa ambao tunakwenda kupigana nao wako wengi kuliko sisi. Ukiangalia upande wa silaha wanazo silaha hatari kuliko yetu. Lakini Saidina Umar akamwambia, ya Saad, sisi Waislamu tutawashinda hawa makafiri kwa sababu ya uchaji Mungu. Na Saidina Umar akamwambia Saad, siku ile Waislamu watakapokuwa sawa na hawa makafiri katika kufanya maasi, basi siku hiyo makafiri watawakalia kwenye shingo hawa Waislamu, watawashinda Waislamu. Na Saidina Umar akataja kauli yake ambayo inajulikana, inna an-nasra la bil-adadi wala bil-udda, inna an-nasra ma'a Allah. Hakika nusra haimo kwa wingi wetu wala wingi wa silaha. Ushindi wetu haimo kwa silaha hatari ya Scud au B5. Inna an-nasra ma'a Allah, hakika nusra imo katika mikono yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imo katika mikono yake Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona subhanallah, tumetiwa hofu sisi Waislamu leo, mpaka mtu anajiona mimi kushika dini ni kuhatarisha maisha yangu, kwa sababu makafiri washajua huyu Muislamu siri yake ni dini yake. Kwa hivyo tuwatie hofu na dini yao haya, mpaka Muislamu ajione mimi kushika dini ni kuhatarisha maisha. Leo mpaka baadhi ya Waislamu anaogopa kutumia jina la Kiislamu, anaogopa kuvaa kanzu, anaogopa kuvaa kofia, anaogopa kuweka ndevu, anaogopa kuvaa niqab ya kisheria mwanamke Kiislamu. Nini? Sitaki kuonekana kama wale. Ndio pale Mtume sallam akasema kwamba sayati ala nasi zamanun as-sabiru ala dinihi kalqabidhu ala al-jamr, itafika wakati katika umati wangu yeyote ambaye atakayesubiri ndani ya dini hii ni sawa sawa na kwamba ameshika kaa la moto. Na hii hofu hawa wasiokuwa Waislamu, maadui wa Uislamu, wameingiza mpaka ndani ya manyumba zetu. Leo kijana wa Kiislamu katika nyumba ya Muislamu anaposhika dini, anapostahili kufata dini,